Aliunganisha viumbe vyote. Huduma maana
Kinaelezea kuanzishwa
ya kila sauti, haleluya.
kwa sakramenti. Yesu akawapokea wanafunzi wake,
Huduma maana
na kuwapaka.
ya kila sauti, haleluya.
Roho Akawaambia akisema, pokeeni Roho Mtakatifu. Anawapa mamlaka ya kusamehe na kuhifadhi dhambi. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hivyo kuanzisha sakramenti ya upatanisho. Tukiangalia muhtasari wa masomo ya siku ya leo, inatualika au yanaelezea adhimisho la ujio wa Roho Mtakatifu na utofauti wa karama za kiroho na umoja wa kanisa. Siku ya Pentekoste tunayoisherehekea siku ya leo ni alama ya kuzaliwa kwa kanisa la mwanzo na utume wake wa uinjilishaji. Huyu Roho Mtakatifu huwawezesha waamini kutangaza maajabu ya Mungu katika lugha na tamaduni mbalimbali, akiwaunganisha watu wa asili mbalimbali kuwa mwili mmoja katika Kristo. Katika Dominika hii ya Pentekoste tuna mambo matatu ya kutafakari, mambo matatu ya kuangalia. Jambo la kwanza, tunaangalia hali ya mitume wa kwanza, hali ya jumuiya ya kwanza ambao walikuwa na wafuasi wa Yesu Kristo. Hali hiyo inaweza kuwa mimi na wewe tuna hali kama hiyo. Wakati mwingine tunaweza kuwa tumejifungia, tumefunga milango, inaweza kuwa milango ya mioyo yetu, milango ya nyumba zetu, tumejifungia kwa mambo tunayoyapitia. Leo tunaambiwa Yesu anatupokea katika hali hiyo na anataka aondoe hali hizo. Jambo la pili la kuweza kujifunza, tunaangalia amkio ambalo Yesu aliwaamkia lililobadilisha maisha yao, lililondoa uoga wao. Na jambo la tatu, huyu Roho Mtakatifu anayefanya